Mama.
Vipi mwanangu?
Safi vipi?
Safi, za kuamka.
Nzuri, shikamoo.
Baba wazima.
Umekucha mamangu. Mimi naona mlango pale umefungwa pale asubuhi pale. Kufuli ntenga kasema huyu kaenda wapi tena mamangu?
Baba, ile jambo nimelala linaniumiza moyoni.
Acha bwana.
Nimeamka saa 12. Nikaenda kwa na yule binti.
Ndio.
Nimemkuta na nimezungumza naye baba. Nimezungumza naye.
Haya.
Kaniambia nikae baada ya siku 5 nikachukua majibu baba.
Wewe.
Baba ongera. Hongera mwanangu. Nimemkuta na nimeongea naye. Baada ya kuongea naye kaniambia nimwachie kama siku 5 za kujifikiria. Lakini baba naona mambo ni mazuri.
Ukachukue majibu yani.
Nikachukua majibu. Nikachukua, nimefurahi. Yaani baba. Kule nakocheza ule mchezo. Nataka nivikokotoe vile vijihela vyote. Nikufanyie sherehe mwanangu. Ili nikufanyie harusi mwanangu, yani hapa watu shangae na sisi japo
Yaani waseme kwa mchuzi kaoa.
Hey!
Mchuzi kaoa. Sawa, sasa wewe kapumzike kwanza ndani. Hii chai nitapika mimi sasa.
Mimi nataka nikusaidie chai.
Hapana mamangu, nina furaha leo. Ngoja mimi nipike tu chai.
Wacha, basi, tutaongea baadaye.
Sawa.
Huyu ni ndugu yangu, inahitajika aolewe haraka sana ili hapa nisimuone, maana ninapomuona ananipa wakati mzito sana. Hivyo basi acha nilifanyie kazi hili swala.
Ndugu zangu, nimewaita katika hiki kikao. Huyu mgeni kafata lile jambo la siku ile.
Ni kweli kakaangu.
Alipokuja yule mama kuhusiana na swala la Mese. Mese.
Be kaka.
Kijana unayemuona hapa mbele yetu ndio yule kijana wa yule mama alikuja siku zile. Huyu kijana kafata majibu yale yaliyokuja na lile swala yule mama. Sijui unalichukuliaje?
Kaka, nipo tayari lakini naombeni kwanza nifikirie, nipeni hata wiki moja.
We, Mese, ile swala gumu sana na nilishaongea tangu pale ilipokuja yule mama. Nilishakwambia kabisa swala kufikiria mimi hapa sitaki kulisikia.